Maandamano yakiwa yamepungua sana hapa Marekani, lakini dhamira ya waandamanaji ni pale pale kutaka mageuzi. Hapo jana waandamanaji wamekuwa wakibomoa au kuharibu na kuvunja vichwa vya sanamu vya Christopher Columbus kuanzia mji wa Boston upande wa kaskazini hadi Miami huko kusini, huku wito ukitolewa kuondolewa alama zote zinazowakilisha wakoloni na wamiliki utumwa baada ya maandamano yaliyochochewa na kifo cha George Floyd wiki 3 zilizopita. Spika wa bunge Nancy Pelosi ametaka kuondolewa kwa sanamu kubwa 11 za wanajeshi na maafisa wa enzi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe hapa Marekani. Wito wake umetolewa wakati bunge lilikuwa pia linasikiliza mapendekezo ya mageuzi katika vikosi vya polisi, ambapo kakake George Floyd, Philonise, amewarai wabunge kusikiliza wito na kilio cha wananchi cha kutaka mageuzi.
Please listen to the call I'm making to you now, to the cause of our family and the cause ringing out the streets across the world.
Tafadhali sikilizeni wito ninaotoa hapa, wito wa familia zetu, wito unaosikika barabarani kote duniani.
People of all backgrounds, genders, and races have come together to demand change.
Watu wa tabaka zote, jinsia zote na rangi zote wameungana kuomba mageuzi.
Honor them. Honor.
Juhudi za kuondoa alama za ukoloni na ubaguzi zimefanyika pia katika nchi kadhaa duniani. Huko Nairobi, Kenya, sanamu ya Malkia Victoria ilibomolewa kwenye bustani moja, na Samuel Obiero, mkazi wa mji huo, anasema sanamu hizo za kikoloni zinabidi kuondolewa kote duniani.
Don't want to be reminded every time.
Sanamu hii inanikumbusha machungu na tabu zilizowakumba mababu zetu chini ya mikono ya wakoloni, na kila mara tunapozitizama tunakumbushwa maovu yaliyotendwa. Ndiyo maana tunahitaji kuziondoa kote duniani.
Masanamu yanaondolewa pia huko Uholanzi, Ubelgiji na Uingereza, ambako pia kuna majadiliano juu ya kuondolewa sanamu mbalimbali zinazokumbusha enzi za ukoloni na utumwa. Huko Palestina, kwenye Ukingo wa Magharibi, katika mji wa Bethlehem, mchoraji asiyejulikana amechora picha kubwa ya George Floyd kwenye ukuta unaotenganishwa na Israel ili kuunga mkono juhudi za waandamanaji wa Marekani. Kwa Wapalestina wengi kama Hani Al-Halabi, mjumbe wa chama cha vijana wa Palestina, kifo cha Floyd kinawakumbusha vita vyao vya uhuru.
أنا إنسان كإنسان مضطهد، بحس إنه أي إنسان مضطهد بيمثل قضيته، وأنا كإنسان بشر
Tunatoa wito kwa taasisi za kimataifa, mashirika ya haki za binadamu na nchi zote huru kutoa heshima zao kwa George Floyd na Mpalestina Iyad Halak na kuwachukulia ni mashujaa wa kupigania uhuru wa binadamu katika kiwango cha kimataifa.
له أم، له أبو، له أهل. لما شافوا هذا المشهد كيف كان شعورهم؟
Hapa Marekani, kwa upande mwingine, Rais Donald Trump anapanga kukutana na viongozi wa kidini, maafisa wa polisi na wamiliki wa biashara ndogo ndogo hii leo Alhamisi huko Dallas, wakati anatafakari juu ya namna ya kujibu matakwa ya waandamanaji yaliyofuatia kifo cha George Floyd. Abdu Shakur Abud, Sauti America.